Ndio umefikia huko sasa hivi?
Kufikia wapi yani?
Kwani unamfahamu huyo?
Eh, mimi namfahamu huyu. Ni ndugu yangu, mama mkubwa na mdogo.
Unafosi ndugu? Sikujui kwanza dada. Sijui unanielewa? Yaani katika maisha yangu sijui kukutana na mtu kama wewe.
Hey, wewe huyu ni dada yako. Maneno gani unakosa adabu hivyo? Kwani unashindwa kujishikilia wewe? Yuko faida yako.
Acha umbea.
Yaani hapo unavyomuona nilikuwa naishi naye. Lakini alivyonitoroka toroka sijui.
Anapokaa unapajua?
Mavazi yangu yanakuhusu nini?
Sipajui. Yaani ndio kwanza nakutana naye hapa njiani. Na hata haya mavazi anayovaa alikuwa havai. Lakini sasa hivi mpaka sigara anavuta.
Makubwa. Msichana nakuonea huruma sana. Ila kwa faida yako mdogo wangu. Kwanza hebu jiangalie, msichana mzuri.
Hem, tulia kwanza. Mbona ongea sana dada? Mimi nishakwambia sikujui. Usinifosi nikujue. Sijui unanielewa? Afu na wewe sio kuhusu asikusumbue. Kaa kimya. Naongea na huyu anifanya najua sana. Sikujui, sije kukaa na wewe. Chukua time zako. Nichukue time zangu. Haya maisha ni ya kwangu na nayapenda. Sikenyi, mnanichanganya.
Tokea nimekuita kutoka kijijini nilikuwa sijapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe.
Ni kweli kaka.
Kwa hiyo naomba unisikilize kwa umakini sana. Si kama na kwamba nakuvunjia heshima, hapana, ila ni maono yangu. Nimekutoa kijijini kukuleta huku kwa dhumuni moja tu. Kuna rafiki yangu mmoja ana kijana wake ambaye ni mjomba wake. Kutokana na mwenendo ambao namuona yule kijana wake, nimeona kabisa dadangu ni mwanaume ambaye anaweza kukufaa. Kwa sababu nimemfuatilia kwa muda kidogo, mazingira yake, swala na yeye na swala dini ipo. Kwa hiyo nimemuona ni kijana ambaye hajichanganyi changanyi sana na mambo mengi. Kwa hiyo kwa mimi kama kaka yako nilipenda zaidi kama utaridhia ili awe kuwa mume wako wa ndoa na kutengeneza kitu ambacho ni kizuri zaidi kwa upande wako. Kwa hiyo usije ukaona kwamba nakuchagulia mwanaume, hapana. Sina maana, ni mawazo yangu najaribu kuyawasilisha kwako. Ni hayo dadangu.
Hata hivyo mimi nimechoka kuishi hivi hivi bila mwanaume. Umri umeenda. Nahitaji na mimi nipate mwanaume niolewe. Na huyo kijana anaitwa nani?
Kijana yule anaitwa Jafari. Umeelewa? Na ndio maana nikakwambia dadangu kwamba tokea umekuja hapa umekutana na vitu vingi, vijana wengi ambao umewakuta hapa. Lakini kijana yule kwangu mimi nimeona ni sahihi kwako kwa sababu ana maadili, ana hofu ya Mungu, sala na yeye na sala. Kwa hiyo sioni sababu ya wewe kuniambia kwamba kaka sijui labda namna gani. Hapana, sioni sababu yoyote ile. Kwa muono wangu na mtazamo wangu mimi nimeona ni mwanaume sahihi, na ndio maana nimeweza kuwasilisha mawazo yangu kwako. Kwa dadangu mimi ni hayo. Sababu kubwa kutoa kijijini ni hiyo.
Ni kweli kaka, mimi mwenyewe tangu nimefika hapa nasikia huyo kijana ana sifa nzuri sana, ana tabia nzuri. Ila huko kijijini huko kote nimetoka sijapata mwanaume ambaye atakuja kunioa mimi.
Kama umeridhia na umepokea ombi langu, mimi nashukuru sana na kuweza kuniheshimisha kwa hilo. Na huu ni jioni, unajua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani dadangu. Naomba tusinani sana, nikachukua chochote kitu kwanza kwa niaba ya kufuturu. Haya basi, baki unaandaa.
Wewe unatembeaje na unatembea?
Mudi nisikize kwanza.
Wewe unamjua Uchula mimi nagharamia kiasi gani?
Mudi, Mudi ona, Mudi.
Wewe mkausha.
Oa mamfeto man.
Wewe unajua mwanangu mimi nagharamia vipi?
Oa tulia man.
Mudi nisikize kwanza, Mudi.
Mamfeto ndo nini? Mamfeto au mseto?
Mudi.
Wewe unachukulia poa, unatembeaje na chula yangu?
Mudi kakaangu.
Unanichafua man.
Wewe mkausha wewe. Wewe anakuchafua na nini? Wewe unatembeaje na chula yangu? Unatembeaje na chula yangu?
Mudi usimpige hivyo kakaangu basi.
Oa mani vipi mani?
Kakako vipi sasa?
Mani mamfeto mani.
Ndio kangu lokwambia po sauzi.
Niletea usela ya kibongo mani.
Sasa kakako vipi afu mnashikana shikana mikono mnachukulia poa?
Bwana niletea usela ya kibongo mani.
Wewe ulioni au?
Si watu wa South hatuko hivyo mani.
Wewe au kazaliwa South au?
Kushikana ndo nini mani? Si wa South ndo maisha yetu mani.
Naita mambo ya wazungu.
Kumshika hivi sister ni kawaida mani.
Wa kakako nitamzingua.
Vipi mani?
Mwelekeze kabisa. Oa sikiliza, ondoka. Sisteri wako na vipengele naye.
Oa sister. Vipengele gani ambavyo mimi sihusiki kusikiliza mani?
Unataka kuvijua hivyo vipengele?
Sihusiki kusikiliza mani.
Unataka na wewe uwepo au vipi?
Basi tu mamfeto mani.
Au vipi?
Baridi. Sister niko hivi mani.
Sasa kakako ananatana nini? Usinisonye nawe.
Tatizo lako unapenda kukupa mambo ulizi, mbona kwa hivyo?
Basi basi, tuli tuli mama, nisamee.
Sitaki.
Utaki nini sasa? Tuondoke hivi basi. Na hela hapa nataka nikakuchukulia kijola, kila siku na kazi kuvaa misuruale kama mlinzi wa posta. Twende mchumba wangu. Twende bana. Na wewe tena.
Jerafu. Jerafu.
Eh.
Vipi?
Poa, mzima.
Safi, mbona nakuta zaidi ya mara tatu? Ugeuki vipi? Kwa kuna tatizo gani?
Nipo sawa mbona?
Sijakuzoea hivi.
Amna, mimi niko sawa.
Ehe, nini tena kinaendelea hapa? Yaani tunasemaga mdogo mtu muhuni, kumbe dada na yeye yumo. Wewe kilichokufanya usimame hapo uanze kujirahisisha hapa nini?
Wewe mtoto koma. Umenielewa eh? Tena naomba ukome na ushike adabu yako.
Na wewe umesimama na huyo hapa mnaongea nini?
Wewe unaniuliza kama nani?
Nimeuliza.
Sasa
Ndio.
baadaye basi tutaona.
Basi na shida dadangu.
Hapo.
Ah.
Lione kwenda huko. Umesimama na huyo hapa dada mnaongea nini?
Afu naye usio unafuatilia mambo yasiyo kuhusu.
Nimeuliza tu. Afu vipi? Mbona mgumu sana kujibu SMS zangu?
Sio kwamba nimeshindwa kujibu. Ni harakati tu za kazi zinanibana na ndio maana nashindwa kujibu.
Sasa bwana Kakoza, kwanza nashukuru tumefika salama hapa, nimewafikisha salama, ila kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekifikiria mara ya kwanza kumuona dada yako na leo. Mimi nikupo napenda binti yako awe kwenye familia yangu. Sijui unalionaje hilo bwana Kakoza?
Nashukuru sana ndugu yangu kwa kunipa hiyo taarifa. Hilo jambo unalizungumza ndio sababu kubwa ya kuweza kumtoa dada yangu kule kijijini na kuweza kumleta hapa.
Sasa.
Bi maana ya kwamba nilimpa taratibu zote na nikamwelezea kuhusiana na habari ya mjomba wako Jafari.
Sasa.
Ehe, na yeye kama yeye karidhia, katokea kumpenda na sikuweza kumficha. Kwa hiyo nilimpa misingi yote na taratibu zote, na nikamwambia dadangu, kwa mimi kutokana na mazingira ambayo nilionayo na yule bwana ninavyoheshimiana naye, ingekuwa ni vizuri zaidi ukaweza tukatengeneza undugu Umeona, akaniambia basi haina shida, kwa kuwa wewe mwenyewe umeridhia, Allahu yaalamu.
Kabisa. Basi nashukuru.
Nikuondoe shaka kabisa kabisa.
Basi nashukuru.
Ndio.
Kinachofuatia hapa mimi nitaanza process za kuleta barua kwanza.
Ah, itakuwa jambo la kheri sana ndugu yangu. Maana ukija kuzingatia urafiki wetu ni wa muda mrefu sana na tumefanya mambo mengi sana. Kwa hiyo hii itakuwa ni zaidi ya urafiki.
Basi inshallah Mungu aweke wepesi.
Vipi dadangu?
Ni kweli babangu, hata mimi Jafari nampenda sana. Ni kijana mwenye sifa nzuri, nimempenda kwa roho yangu nyeupe. Natamani awe mume wangu, nitamheshimu, nitamthamini pia.
Basi haina shida.
Nampenda sana.
Basi Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi.
Basi inshallah ndugu yangu. Basi ngoja sisi tukuache. Tuendelee na shughuli zingine na pilika zingine.
Haina shida, na mimi Na mimi naelekea Mbande huko.
Sisi tumeshafika zetu. Mbande? Haina shida ndugu yangu.
Poa poa.
Tutawasiliana bwana.
Haina noma.
Mke wangu da, mimi ndo naamua nikuache niondoke.
Ah, mume wangu nawe bwana umezidi. Yaani kila siku ubize. Hata muda wa kutulia nyumbani na mimi mke wako una ndio nini sasa?
Hapana, ujue nini? Changamoto tu za kazi. Unajua tena kazi zenyewe za kiserikali hizi mke wangu.
Hata kama inabidi utenge muda wa kuwa unatulia nyumbani siku moja moja.
Sahihi, tena sahihi sana. Lakini sasa unafikiri utafanyaje?
Haya sawa mume wangu. Ila nilikuwa na ombi mume wangu.
Niambie.
Nilikuwa na ombi kuhusiana na mdogo wangu. Nilikutana naye njiani, ila mazingira niliyomuona binafsi sijayapenda.
Nini tena?
Yaani mume wangu sasa hivi mdogo wangu kabadilika sana. Yaani hata kuhusiana na mavazi. Yaani mavazi anayovaa ya ajabu mno. Yaani mpaka sigara anavuta.
Huyu mdogo wako unamjua mimi?
Alafu sasa cha ajabu nilipokutana naye njiani najaribu kuongea naye, ananikana kata kata. Yaani anasema anijui na hana undugu na mimi. Mimi ombi langu nilikuwa nakuomba ujaribu kuongea naye. Umshawishi akubali hata kurudi hapa nyumbani tuje tuishi wote.
Basi sawa. Maana kutokana na hili swala ushaniambia. Acha niende, afu nikirudi nitakupa majibu.
Haya sawa mume wangu.
Okay.
Mjumbe. Mjumbe. Wa mjumbe.
Oa, si niwaambia nakuja au?
Ah, babu, hebu njoo kwanza mama.
Ah. Yaani vitu vingine bwana, muda wote mjumbe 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 mjumbe. Shida nini sasa? Haya. Kumekucha. Ehe, haya nishafika. Shida nini tena?